Kuta tatizo liko hivi, mwanamume ishakuwa nguvu zake ni ndogo, sasa anaongeza mke wa pili, maana yake anaye mke, lakini akimwendea katika lile jambo hahisi ladha yoyote. Kwa hiyo anajipa moyo, wacha nioe. Sasa akishaoa anashangaa kule kwa bi mkubwa ndo kuna kufa kabisa, lakini kwa bi mdogo kama kawaida. Sasa hapa zinakuja suu tafahum nyingi tu. Kuna uchawi ashanifanyia, lakini sivyo, isipokuwa baba ameshindwa kuelewa. Yeye ana skeni ya kipisi. Sasa kama ana skeni ya kipisi, anaiongeza tela inakuwa na semi trailer mbili, na wakati ile tela moja yenyewe ilikuwa inavuta kwa shida, kaongezea mzigo, kwa hiyo inashindwa kuendesha mzigo. Kwa hiyo tatizo ni kwamba hisia zako ni chache, umeongeza mke. Lakini mtu atasema pamoja na yote Sheikh, mbona mwanzo kule nilikuwa nikiweza, sasa hivi ndio siwezi kabisa, lakini huku hakuna tatizo. Hapana, tatizo lipo, na miongoni mwa matatizo, mwanaume anaathirika na kitu kidogo sana. Anaweza akampenda mtu mapenzi makubwa, lakini kumtamani ni kudogo sana. Lakini kuna kipya kinyemi. Kuna yule mwingine hajamzoea wala si mzuri kama mkewe, lakini anamtamani kuliko maelezo, na haya ni matamanio tu. Kwa hiyo hakuna tatizo hapo, kwa sababu mbali ya upendo pia mwanaume anahitaji mwanamke wa kumsisimua. Kama msisimko ni mdogo, hii ni shida ya hali ya juu sana. Kuna mwanaume mmoja alikuwa akishtakia nguvu, mke wake mdogo anamuuliza utataka ule, nikuwekee maji, utavaa nguo gani? Mke wake mkubwa ashazoeana, bwana ingia kabatini chukua nguo. Basi huyu mwanamume akashangaa yule mdogo anapata kwake hisia, na yeye anaamini ni mgonjwa, lakini kwa mkubwa hapati hata kidogo. Kwa hiyo zile good service pia zinasababisha. Sasa kupitia matatizo haya lazima watu wajitibishe, lakini wajitibie kwa dawa ambazo hazitowadhuru. Miongoni mwayo pia masturbation inachangia sana kuwaua wanaume. Na hapa kwenye masturbation hapa karibia watu wote hupitia, na wanasema hii ni hatua ya ukuaji, illa ma rahima rabbi, labda yule ambaye Mungu amemrehemu. Wanasema katika wanaume 10 ambaye hakupitia masturbation ni mmoja tu basi, lakini wengi ukorofi huo huwa wanapitia, na hapo pia wanajidhuru, na haya yote ni kwa sababu ya kuchelewa kuingia katika jambo la ndoa. Kwa hiyo hii ni hasara na hili ni tatizo taban. Sasa kuna dawa hii ambayo kuna baadhi ya vitu, dawa yenyewe inaitwa Dhuful Jinsia Lirijal, ambayo dawa hii huimarisha misuli ile ya kina baba, lakini huongeza ile hamu sasa ya tendo, lakini hutibia pia mgongo na kiuno, lakini pia ngirimaji, busha, tezi inasaidia, lakini kuzalisha mkojo na kuzalisha zile homoni kwa wingi. Dawa hii ni konki, ni nzuri, ni virutubisho hivi, lakini dawa yenyewe hii ina mchanganyiko ufuatao. Kitu cha kwanza, dawa hii imechanganywa, imewekewa asali. Ilivyowekewa asali, asali kazi yake inatibu ugumba, inatibu kiungulia, lakini inaongeza damu asali, lakini pia inaamsha hisia. Asali ni dawa. Lakini pia mwenye sukari atatumiaje dawa hii? Ndani yake imewekewa na ufuta, kwa sababu ufuta unatibu mishipa ya fahamu, lakini pia unasaidia ni tiba ya sukari. Kwa hiyo pia mwenye sukari itabalanziwa vizuri, wala hamna shida.
Lakini kitu cha tatu imewekwa na haba sauda, ambayo haba sauda inatibu maradhi mengi, miongoni mwao kuongeza CD4. Na haba soda inatibu maradhi yale baridi. Kwa hiyo mtu ambaye hana nguvu za sawasawa, haba soda pia ni kiungo kiko ndani yake. Lakini kitu cha nne imewekwa tangawizi, kwa sababu tangawizi inatibia mishipa 160 iliyokuwepo katika mwili wa mwanadamu, inadili nayo. Lakini pia tangawizi ni tiba ya saratani zote, kensa ya titi, ya shingo ya kizazi, ya tezi dume. Lakini pia ina vitamini B complex kusababisha hiyo mishipa kufanya kazi. Inatibu kifua tangawizi na kadhalika, iko humu ndani. Lakini pia kitu cha tano imewekewa ndani yake karafuu, ambayo karafuu ina madini mengi, lakini karafuu inatibu kifua, lakini karafuu inaongeza kiwango cha joto mwilini ambayo inamsababisha mtu kuwa na hisia zilizokuwa za sawa. Lakini pia imewekewa na iliki, ambayo iliki kazi yake kutibu mishipa ya fahamu, lakini pia kuzuia hasira, na ni kiungo bora sana cha kuamsha hisia kwa wanaume. Lakini pia imewekewa na mdalasini ndani, ambayo mdalasini unaondosha maumivu yote ya joint ili kuleta appetite. Lakini mdalasini inaondosha gesi, inaua mdudu wa H. pylori katika tumbo, ambayo inaweza kusababisha mtu kufanya tendo, kwa sababu mwanaume akiwa ana vidonda vya tumbo, mwanaume akiwa na sukari, akiwa na pressure, hawezi kushiriki vizuri tendo la ndoa. The end pia inasaidia mambo ya pressure tangawizi. Lakini pia ndani yake imewekewa pilipili manga, ambayo pilipili manga kazi yake kubwa kusababisha damu angalau iwe inasafiri kwa spidi, iwe imechangamka damu. Na pilipili manga utaona hata ukiila ukabugia kwa kasi, kuna baadhi ya miti ukiila kichwa kinauma. Mfano kivumbasi, kile kivumbasi kile ukikinywa kwa wingi kichwa kinauma, kwa sababu kina control na kusafisha damu kwa haraka sana, na damu inaenda spidi. Ndio maana kuna baadhi ya wale wanaenda kwenye ufamasia wanachukua zile dawa za kina baba zile, wakizitumia kadri wanavyozidi kupata hisia kichwa kinawauma vikali sana, kwa sababu damu inapelekwa spidi na ni hatari, saa nyingine inaweza ikamletea mtu shida. Sawa eh? Sasa kivumbasi utakuta pia kwa sababu inasafisha damu inaipeleka kichwa hivyo. Lakini pia pilipili manga ndo humu imewekwa kwa kiasi kidogo sana kinachoruhusiwa na formula yake, so kinasababisha damu itembee. So bila damu kutembea kiungo cha uzazi hakisimami sawa sawa. Kwa hiyo pilipili manga inasababisha kiungo cha uzazi kikasimama ipasavyo, na ndivyo inavyotakiwa. Huwezi kustareheka na hakuna kitu kinachouma kama usimamizi wa usingizi na ulegevu. Hii ni shida kubwa sana. Hii ni shida kubwa sana. Siku moja nilikuwa Kenya Mombasa. Nilipokuwa Kenya Mombasa, katika watu waliokuwa wanakuja kufanya matibabu, nikaletewa kijana wa miaka kama 13, 14. Yule kijana akili zake si nzuri, kijana wa kiume. Sasa amekuja ili nimfanyie matibabu, yani wanasema chizi fresh, hana fujo hana nini, ili nimfanyie matibabu. Sasa nikaona pia ana shetani, tumfanyie visomo, tumtengenezee dawa, akili zake zikae sawa. Sasa pale nilikuwa nimezungukwa na kina mama wengi, wadada wa Kiarabu na nini, baba ni wake za watu, na sisi tuko na wake zetu na wadada wa kazi, sawa eh? Sasa yule kijana kwa sababu ni mwehu, atakiwa tumtibu ule uwehu uondoke. Kwa hiyo kwa sababu ya yale mambo yake hakuna anayemuogopa kwamba mtoto wa kiume, hapana, hayuko sawa, takiwa atibiwe, na ni mtoto, ni jimwili tu lile. Sasa katika kwa sababu nimekaa naye pale kwa kitambo na ule uwehu wake, Turubai lake likasimama yule kijana. Umeelewa sasa? Tena limesimama kama bunduki. Kutizama hivi, hii hatari. Na kwa sababu hana akili za sawasawa akawa ndo anajinyosha. Sasa watu wote wameona. Umeona? Sasa katika wale watu nikamsikia mdada mmoja wa Kiarabu akasema wow. Umeona? Kwa sababu ile ni kitu amazing, waliokuwa na akili timamu na ndoa zao haisimami kama vile. Tumeelewana vizuri? Yaani nilimsikia tu akimkonyeza mwanamke mzima, wow, kwamba mzigo huo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa mashine ile haisimami sawa sawa, hii ni changamoto. Nilisikia historia lakini haya sifafanui sana. Nilisikia historia lakini sifafanui sana na sijaifanyia tafiti. Anasema Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, inshallah alikuwa yuko vizuri kweli kweli kimaumbile na nini haya, lakini nyumba yake ilikuwa na vitanda kila sehemu, jikoni, tumeelewana vizuri eh? Bafuni, sijui wapi, sebleni, kitanda. Na ilishawahi kuelezwa mke wa Bilali ni mke wa peponi, na wanawake wakaenda kumtaka umbea. Haya, we vipi ubashiriwe we ni wa peponi? Ambia kwa sababu mume wangu hayuko madhubuti sana, hisia zake zina shida. Kwa hiyo sasa mimi nimemwekea kitanda bafuni, jikoni, pale anapojisikia tu basi mimi namuwai. Ina maana kuna baadhi ya watu, hata kule kwetu kuna sehemu moja kijijini inaitwa Kwemtonga, asema alikuwepo mtu mmoja kazi yake ni ufundi seremala. Basi akiwa anapiga zile landa zake chwa chwa chwa, ile hali imemjia, anamwambia mke wake, mama fulani, wai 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 wai, ushachelewa bwana. Unaona sasa. Haya ni sehemu ya matatizo yanatokea. Kwa hiyo sasa pilipili manga ina mchango mkubwa, lakini pia kuna dawa 8 mbele tumechanganya, ikiwemo maziwa ya ngamia na kadhalika. Sasa dawa hii inasaidia, walillahi alhamdu. Kwanza ni chakula, lakini pia ni dawa nzuri. Hata mwenye sukari anaweza akatumia dawa hii, lakini pia ni dawa iliyokuwa salama. Ni dawa iliyokuwa salama, na usalama wake dawa hii haina kemikali. Kuna baadhi ya dawa unazitumia zinaponyesha hiki, zinaua hiki. Kama kipindi hiki nitakiwa utumie dawa kwa tahadhari, kwa sababu maradhi ya figo yametrendi sana. Usitumie dawa ikaumiza macho, usitumie dawa ikaumiza figo, usitumie dawa ikaamsha pressure, usitumie dawa ikaanza kukata maini, itakuwa ni hatari. Usitumie dawa ikaanzisha madonda ya tumbo, itakuwa ni hatari. Dawa baridi, na dawa baridi tunazo nyingi, kwa sababu wacha dawa hivyo vyakula tu unatahadharishwa. Kuna vyakula vingine si vizuri kwako. Haya, kanywe malimao uone habari yake, utakausha damu. Kama una vidonda vya tumbo unatafuta balaa hivi sasa. Unajua kuna vyakula vizuri, kama una madonda ya tumbo kunywa maziwa uone habari yake. Mtu mwenye madonda ya tumbo na maziwa mabaina samai wal ardh, gesi itakuwa kubwa, utapata mashaka makali sana, lakini ni kinywaji kizuri. Haya, una madonda ya tumbo, nenda kale yale mahindi ya kuchemsha uone kama utalala. Tengeneza gesi, unaweza ukahisi unakufa wewe, yanatokea humu puani humu, yanatokea puani. Kwa hiyo vyakula vyenyewe, kuna baadhi ya vyakula, kuna mwingine hukatazwa, lakini mwingine atakula kila kitu, lakini asizidishe. Akizidisha ni balaa. Mfano Imam Bukhari, kama sijamkosea ni yeye, alikuwa anakula tende mpaka kiloba kizima zikamtokea huko akafa. So alikuwa akisahihisha Ile Sahihi Bukhari, ule utamu wa kuandika hadithi, yeye anakula tu bila kujijua. Kwa leo inshallah dawa zetu ni hizi hapa mbili, barakallahu fikum. Tuzitumie dawa hizi wa baba, zitatusaidia. Japo ukija tutakushauri na dawa nyingine upate. Sehemu yetu hii ni sehemu ya dua. Sehemu yetu hii ni sehemu ya dua. Tunafanya dua mbalimbali. Kwa hiyo na wewe karibu upate visomo insha Allah. Tukiwa Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Tukiwa Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Tukiwa Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Na baada ya hapo tunasema ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.